Hey, nimerudi tena, mimi ni yule yule mama wa kutililika. Najua wengi mnanifahamu, maji tililika. Sasa kama ni maji tililika, leo nataka nikuletee ngoma moja inaitwa Baby G, mama wa Jeje Walijeje. Jeje Walijeje inakuja kwenye mwaka wangu mpya unaokuja, tunaenda kuanza mwaka mpya na mambo mapya, au sio? Leo nitazungumza habari za faida za kuongea kwenye mapenzi au ukiwa pale kwenye tendo la ndoa. Kwa kweli sio siri, kuna faida yake, kuna raha yake, na haswa ukijua. Sasa kuna wengine hawajui nini faida ya nini ya kuongea kwenye mapenzi. Unakuta tu wanafanya seksi kibubububu, mtu kashamaliza, yule kageukia kule, kageukia kule, ndio utasikia baby leo nimeenjoy. Sasa hiyo baby nimeenjoy, kwa nini usizungumze wakati mna sex? Kwa nini usizungumze wakati mnafanya mapenzi? Ila leo nipo kwa ajili ya kukujuza kwa wewe mtu ambaye ufahamu. Huenda kuwa wewe unapenda kuzungumza kwenye sex ukiwa unafanya tendo na mwenzi wako, lakini mwenzako hawezi kuzungumza, lakini wewe unashindwa kumwambia. Sasa ni maneno gani ambayo unatakiwa wewe uyatumie ili mwenzako ahamasike na yeye aweze kuzungumza? Ama mnakuta wote hamwezi kuzungumza kwenye mapenzi, mnakuta mnazungumza wakati tayari mmeshamaliza. Ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye mapenzi bwana. Kuna raha yake ya kuongea, na kusema kuna raha yake ya kuongea, kuna maneno ambayo mnaweza mkaongea, mkayazungumza, yakawapeni miemko kwenye mapenzi, mkatabani hata lile tendo lisiishe. Kwa mfano au kitu ambacho kiko kabisa live, nikwambie sasa, mimi niko single, lakini mimi sijui kwa wewe ambaye una mpenzi kama unaweza kusema hivyo. Mimi au wewe una mpenzi wako mnapendana, au ndio mmeanza mahusiano, au wewe una mke wako. Unajua kuna mapenzi, kuna mambo mengi. Huenda kuwa kuna mwanamke anajua mambo, anajua maongezi, anatamani kukuongelesha, lakini mwanaume uko very very serious. Unachokijua wewe ni kufanya lile tendo na kusubiri kwamba lile tendo limalizike, kisha hapo na kulala, kugeuka upande mwingine. Hakuna kukumbatiana, hakuna kumwambia bibi asante, hakuna kumwambia bibi nimeenjoy, hakuna kumwambia baby leo kuna kitu umekifanya nimeenjoy, lakini kuna kitu umekifanya ambacho mimi sijapenda. Sasa basi, inatakiwa nikujuze na tupo kwa ajili ya kujuzana. Inatakiwa uzungumze mazungumzo haya unapokuwa na mpenzi wako pale mpo katika sex, mpo katika tendo, na maanisha ni tendo la ndoa. Kitu cha kwanza, usiwe muoga. Kitu cha pili, jiamini. Kitu cha tatu, kuwa huru. Alafu moyo wako uweke ukiwa na utayari, yani uwe na utayari wa kufanya lile jambo. Basi ukisha kuwa na utayari, mwili nao pia unapokea na unazungumza. Kwa hiyo ule utayari ukiwa huru tayari, wewe unakuwa hata yale maneno unakuwa uijungunyi, uyatafuti kwamba niongee nini, inakuwa ni rahisi kwa sababu umejipa amani ndani ya moyo wako, umejipa ufree ndani ya nafsi yako kwamba niko tayari kufanya ile tendo. Kwa hiyo chochote ambacho tuchokihitaji kukizungumza ukiwa katika ile tendo kwako itakuwa ni rahisi sana. Inachotakiwa kwamba pale tayari mshaingiziana, wewe mwanaume ushaingiza uume katika uuchi wa mwanamke. Inachotakiwa mwambie kwanza, baby, unajisikiaje? Unajisikia raha? Unajisikia maumivu? Unajisikia kitu chochote kinakuboa? Yaani usiwe mchoyo. Mwambie ukweli, kwa sababu yule binadamu unajua mwingine anaweza kusikia maumivu, lakini kutoka na yeye kashakuona wewe spidi zako kama unasikia raha, anashindwa kusema. Akisema anahisi kama vile atakurudisha utamu nyuma. Na wapo wanaume wa design namna hiyo. Na kutaka baby, unajisikiaje? Atasikia subiri subiri subiri. Kwa hiyo baby, unasikia raha, baby unasikia utamu, na kuumiza. Huku unampiga kisi kwa mwanamke utasikia tu anakuambia sisikii raha. Na wewe mwanamke acha kumtia mwanaume, kama usikii raha mwambie ukweli, baby mimi sisikii raha. Tubadilishe style hii, nikifanya style hii baby mimi ndo nakuwa nasikia raha. Na wewe mwanaume kama unakuta ile style ambayo wewe unafanya alafu mwenzako unahisi labda asikii raha, basi jaribu kumwambia kwa utaratibu wakati unahitaji style nyingine. Mwambie mpenzi wangu, kama unaona usikii raha kwenye style hii, uenjoy, hata haijalishi kwamba wewe unaenjoy nayo ile style unaenjoy, lakini pia unaweza kumwambia baby, style hii na enjoy, lakini nataka tu enjoy wote, na ili tu enjoy zaidi tukifanya style hii baby, na kiss neno moja na kiss neno moja na kiss, kiss zuri la upendo aswa kwenye sex, hapa na hapa, unamkumbatia kiss pole pole, sio lile kiss la kulia mpaka jirani anasikia, haitakiwi. Kiss kama paka anakunywa maziwa. Jamani, tusifanyane hivyo. Basi wakati mnaendelea kubadilisha hiyo style na kupeana maneno mazuri, mkishafika katika ile style ambayo mnatakiwa muingie sasa katika kuenjoyment zaidi, unamwambia baby, nasikia raha. Msifie. Kama inabana mwambie baby inabana. Kama anazungusha sana mwambie baby unazungusha sana, kuna masiara. Baby angalia isije kabaki muumu, unakatika sana bwana baby, punguza.
Spidi kidogo, ukikatika sana baby, kwa sababu kuna wanawake wanajua. So unakatika tu kirrrr, kama unacheza segere, unakatika kwa step mtoto wa kike, yani mpaka mwanaume akwambie baby nipunguzie spidi, nitakujua haraka. Na pale atakapokuambia kwamba baby nipunguzie spidi, nitakujua haraka, inatakiwa ujue kwa nini. Mwambie baby, kwani nakuumiza au unahisi tabaki umo? Ukimwambia hivyo tu mwanaume yote lazima atacheka. Kama vile ambavyo mwanaume anakwambia baby ulikuwa unanipeleka spidi mpaka nilikuwa nahisi tabaki humo. Anamwambia hapana mpenzi, hizo ndo raha. Alafu sasa wakati kisi zinaendelea unaweza kumgusa mahali. Vile mahali unaenda kumgusa ukiona hataki ndio sehemu hiyo hiyo. Sasa wewe usiache, dili naye hapo hapo. Alafu sasa kama ukishaona kumbe hapa nikimgusa ndio kwenye raha zake, ukimuuliza baby nini, anakwambia baby unanitekenya. Akikwambia baby unanitekenya, mwambie baby hizo ndo raha. Hizo ndo raha zenyewe. Hayo ndo matashtiti, mahabati. Baby I love you. Yaani hakikisha mnatembeleana hisia. Wewe mwanamke hakikisha neno utalolitamka la kimahaba, hakikisha na yeye atalitamka. Au wewe mwanaume neno utalolitamka kwake mwanamke, basi hakikisha kwamba lazima akwambie bibi ulijuaje kama mimi nataka kuongea hivyo? Asante mpenzi wangu. That's why I'm here. I love you baby. Yaani anajimaliza mtoto wa kike. Sasa nawe usiwe mchoyo, mwambie I love you baby. I love you too. I love you so much. Kwani sijakuonaga zamani? Hivi ningekujuaga zamani ningekuwaje? Hata kama mna siku mbili, hata kama ni siku moja, basi lazima afanye kitu ili mmoja wapo ajue kwamba yani baby, kama tumejuana miaka kadhaa nyuma iliyopita huko. Kutokana na nini? Kutokana maneno mnayoongea ni mazuri. Alafu yale maneno pia yanaweza kutengeneza hata kama mlikuwa hamna tena hamu ya kutaka kufanya tena mapenzi, basi unakuta yale maneno yanaenda kuwatengeneza nyinyi, mnafanyaje? Mnaenda mnataka kumuendelee. Mmoja hapo unaweza kusikia bibi nimechoka. Yaani unaweza wakati kumtiba bibi nimechoka. Sasa bibi bwana mimi bado najisikia. Na wewe mwanamke kama unajua bado unajisikia kufanya ile tendo na mwanaume akakufurahisha, mwambie bibi nimesikia raha. Bibi yaani unaifanya na enjoy. Bibi kwani umekojoa haraka? Hata kama wewe pia bao lako liko mbali. Unajua mwanamke ili wewe ukojoe ni lazima mshare feelings, mshare hisia. Hata kama bado liko mbali, basi unakuta tu bado linakuja. Yaani hata kama mwanaume kamaliza, bado tu utataka kujisikia aendelee. Kwa sababu gani? Maneno mazuri, mna kisi, mna enjoy, mna amani. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kukosa amani, na kila kitu kinahitaji amani. Kama una amani ndani ya moyo, basi amini kile unachokifanya hakiwezi kikawa vile ambavyo kinavyotakiwa kiwe. Kwa tujitahidi, na wewe jitahidi kutokuwa mchoyo, kuwa na maneno matamu, kumwambia mwenzi wako. Kiufupi, mkiwa na maneno matamu mnatengenezeana hisia na kutokuchokana, na kila mmoja anakuwa na hamu na mwenzake kila wakati, pale hasa unapokuwa wako mbali au unapokuwa karibu. Hizo ndio raha za kuongea kwenye mapenzi. Sitaki kuongea sana, najua unajua, ila niko tu kwa ajili ya kukumbusha au tuko kwa ajili ya kukumbushana. Asante kwa kunifuatilia, tutaonana wakati mwingine. Mimi ni yule yule mama wa Jeje wa Lijeje, Baby G. Ciao.